Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ZARITHEBOSSLADY bana, kutoka kwenye ukurasa wa ZARITHEBOSSLADY bana, ameposti moja ya picha akiwa na familia yake kwa ujumla, Tiffah na watoto wake wengine Nillan na wale watoto wake wengine wakubwa wakubwa bana. Lakini Zari ameposti picha mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na familia yake na kusindikiza na ujumbe huu hapa. Alisindikiza na ujumbe gani? Hebu tuende tukanukuu kutoka kwa ZARITHEBOSSLADY. Alisema nini? Alisema hivi: Wengine hatuombi sana, wengine hatuombi sana kwa Mungu sababu mioyo yetu imejaa shukrani. Wengine hatuombi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mioyo yetu imejaa shukrani. Akaweka emoji za kushukuru bana. Mioyo yao imejaa shukrani bana. Hayo ni maneno ya ZARITHEBOSSLADY bana kutoka kwenye ukurasa wake wa ZARITHEBOSSLADY. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja akaweka komenti zao baada ya ujumbe huo, caption ambayo aliandika ZARITHEBOSSLADY bana. Walikuja na kuanza kuweka komenti zao na kuzungumza, kila mmoja alizungumza mawazo yake baada ya ujumbe huo kuwekwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba basi na amshukuru kama hana cha kumuomba, basi na ashukuru na amshukuru kama hana cha kumuomba bana. Basi na amshukuru kama hana cha kumuomba. Sasa huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa aombe nini wakati ashapata eh? Zedoni huyu official Zedoni 77. Sasa aombe nini wakati alishapata jamani eh? Kwa hiyo ukipata uombi, utaomba nini wakati ulishapata? Kama pesa umepata, watoto umepata, familia umepata, utaomba nini bana? Huyu alimaanisha hivyo. Huyu alikuja akasema kwamba anavyo vingi mbona vya kuomba, basi tu hela sio akeni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vya kuomba vipo vingi sana, hata uhai tu unatosha kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani kila siku unavuta pumzi yake bana. Vya kuomba vipo vingi sana bana. ZARITHEBOSSLADY, unaambiwa vya kuomba vipo vingi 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 sana. Hata pumzi tu unayoivuta ni ya kwake yeye, inapaswa kila siku muombe na kumshukuru. Unaona bana, huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti zake na kusema ya kwamba huyu hapa alikuja akaomba akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba aombe nini akati yeye mwenyewe ni paa tosha. Yani aombe nini wakati yeye mwenyewe ni maombi tosha bana eh? ZARITHEBOSSLADY eti ni maombi tosha, yani aombe nini wakati yeye mwenyewe ni maombi tosha bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema ya kwamba wamekuweza jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vya kuomba anavyo vingi sana. Muombe Mwenyezi Mungu akukuzie zaidi, zaidi na zaidi ni baba yako wewe mwenyewe. Vya kuomba anavyo vingi zaidi. Muombe Mwenyezi Mungu akukuzie zaidi na zaidi ni baba yako, yani amkuzie watoto wake bana. Vya kuomba anavyo vingi sana bana. Muombe Mwenyezi Mungu akukuzie zaidi na zaidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba muombe hata afya njema tu inatosha, kwani Mungu ni mwenye rehema sana, ni mtu wa watu eh. Muombe Mwenyezi Mungu bana akukuzie, akupe hata afya njema bana, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mtu wa watu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, kweli hii ni kufuru, da kweli hii ni kufuru, mtu mpaka anakosa vya kuomba jamani. Kweli hii ni kufuru, mtu mpaka anakosa vya kuomba jamani. ZARITHEBOSSLADY, najua utarudi tu kutuomba msamaha. ZARITHEBOSSLADY bana, anajua atarudi tu kuomba msamaha. Alikuja akasema kwamba wapo wengi ambao hawana vya kuomba kama ZARITHEBOSSLADY, na wala sio kufuru jamani. Kama Mungu alishakubariki, baraka zipo mlangoni kwako, huna cha kuomba kingine na ni zaidi tu ni kumshukuru kama alivyoandika yeye kuwa mioyo yetu imejaa Mungu, mioyo yetu imejaa shukrani eh? Wapo wengi ambao hawaombi kama ZARITHEBOSSLADY, Kwa sababu baraka zipo milangoni kwao, zaidi tu ya mioyo yao kujaa shukrani. Ni kila siku tu ni kumshukuru Mungu kwa sababu ameshawatendea miujiza na kuwabariki. Hebu weka komenti yako wewe hapo chini. Je, wewe umemwelewaje ZARITHEBOSSLADY baada ya kuweka caption hiyo, baada ya kuweka ujumbe baada ya kuposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram? Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.